Wa ziara za mkuu wa mkoa na timu yake. Mkuu wa mkoa ana sura mbili. Mkuu wa mkoa ndio huyu John Mongella kama mtu. Hilo ni jambo dogo sana. Zaidi zaidi, mkuu wa mkoa ni mfumo. Unaposema mkuu wa mkoa, maana yake kuna OCD, sijui kuna TAKUKURU, MWAUWASA, samani, MWAUWASA nakumbuka ya Mwanza, AUWASA, AUSA hawa hapo, TANESCO wako wapi? Hawa hapa, ardhi wako wapi? Ardhi wako hapa. TANROADS wako wapi? TARURA wako wapi? Mstahiki meya yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa, wakuu wa idara wako wapi? Ustawi wa jamii, kama mtu ana tatizo la ndoa, sio amegombana na shemeji na nani, leo majibu yanatoka hapa hapa. Watu wote, watendaji wote wa kata. Na huu ndio utaratibu wetu. Maofisi yetu hayatoshi, na ukija pale ofisini urasimu ni mwingi. Kwa hiyo tutakachoanzisha sasa, mimi na timu hizi, kila mwezi tunapanga tarafa ya kwenda kila wiki. Tunakaa hapo asubuhi mpaka mtu wa mwisho. Inawezekana leo kwa sababu ni zoezi jipya wasijitokeze watu wengi, lakini kama una jamaa yako anatoka tarafa hii, mpigie simu. Sisi tupo hapa, hatuondoki saa hizi. Mwambie aje na karatasi zake, aje na ushahidi wa kesi yake, kama ni ya ardhi, kama ni ya mirathi. Wanasheria wako wapi? Wanasheria wako hapa. Hata kama hatuna jawabu la jambo lako, lazima wote sisi hapa tukichanganya vichwa tutapata mwelekeo tu, hata kukwambia ukaanzie wapi. Kama ni msaada wa kisheria na umeshindwa kuanzisha kesi na ni jambo la mahakamani, tutakusaidia sisi kudraft hiyo kesi ya kwenda mahakamani kama unastahili haki. Sasa hayo ni maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naam. Nini? Najua mjini raha sana. Mambo hayo huwezi kukutana nao Loliondo. Haya ni mambo ya wajanja tu. Ni hela. Mtaihesabu baadaye. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, wala hakuna kilichotuleta hapa. Na kwa nini tumekuja wote sisi hapa? Kuanzia mbunge, mstahiki meya, mkurugenzi, watu wote tunahusika kwenye kutoa majawabu. Mama Samia anasema utaratibu wa michakato umetosha, twendeni kwenye kutoa majawabu. Sasa tulichokuja hapa kufanya sisi sio kukupa hadithi za uongo. Tutakueleza ukweli na kama kuna nafuu tutakwambia. Manake isije ikajengeka kwamba kuna kesi ilishaamuliwa mahakamani kwamba mkuu wa mkoa anaweza kuja kufuta hukumu hapa. Hiyo haiwezekani. Lakini kama hujafika mahakama ya rufaa, tutakuelekeza jinsi ya kwenda kukata rufaa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tushirikiane. Nimesikia hoja zingine, soko la Kilombero na wapi. Tutakaa, tulishaongea na mbunge, tulishaongea na mstahiki meya, tumeongea na DC, tumeongea hapa na mkurugenzi. Ndugu zangu, lazima kuna maamuzi magumu huko mbele tutayafanya. Mojawapo ndugu zangu, lazima tujenge masoko yenye hadhi ya jiji. Tumekuta wenzangu hapa, mbunge, mkurugenzi, mstahiki meya, wanazungumzia kuboresha masoko. Tutashirikiana tujenge masoko yenye hadhi hiyo ambayo watu wanaweza kufanya biashara miaka 50, 100 ijayo. Kwenye majiji mengine watu wanafanya hivyo saa hizi. Lazima na sisi Arusha tufanye, lakini lazima tuzingatie maslahi ya watu wetu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nisipoteze muda, niwaombe sasa tuanze mchakato wa kusikiliza kero. Kwa wale wenye kero ufike. Kama ni kero unaweza kuisema waziwazi, iseme.
Kama ni kero unayosema bwana, mimi nataka kunong'ona, ni jambo langu binafsi, njoo. Sisi tuko wote hapa, tuko tayari kusikiliza. Karibuni sana. Mheshimiwa.